La Mungu ni kama nyundo we. Neno la Mungu linapambanua roho, tukilitii lina uzima wa milele. Neno la Mungu ni kama upanga wewe. Neno la Mungu ni kama nyundo we. Neno la Mungu linapambanua roho, tukilitii lina uzima wa milele.
Neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Neno la Mungu linatibu magonjwa. Neno la Mungu linafukuza shetani. Tukilitii lina uzima wa milele.
Neno la Mungu liko juu ya jina lake. Neno la Mungu linaleta ufahamu. Neno la Mungu linaleta nuru rohoni. Tukilitii lina uzima wa milele. Neno la Mungu liko juu ya jina lake. Neno la Mungu linaleta ufahamu. Neno la Mungu linaleta nuru rohoni. Tukilitii lina uzima wa milele.
Neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Neno la Mungu linatibu magonjwa. Neno la Mungu linafukuza shetani. Tukilitii lina uzima wa milele.
Katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza mlango wa 22 mstari wa 5, Yehoshafati akamwambia mfalme wa Israeli, uulize leo na kusihi kwa neno la Bwana. Yehoshafati alitaka kujua neno la Bwana la wakati wake. Ndugu yangu, dada yangu, uulize neno la Bwana la wakati wako, la wakati wetu. Hilo neno lina uzima wa milele.
Neno